Nachukua fursa hii kuwapongeza sana sana uongozi wa ZFF ambao unasimamiwa na Rais ndugu Suleiman Mahmoud Jabir. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na kimsingi niungane na Rais wa TFF ndugu Wallace Karia kwamba waandishi wa habari mkiyaona mazuri pia muyazungumze. Tukianza na tukio la hamasa, ni kweli nadhani tutajionea ligi kuu ya Tanzania bara inafanikiwa kwa mambo mengi sana, ikiwemo hata hii kuwa na vikundi vya hamasa ambavyo vinamsaidia rais pale na kamati tendaji yake kupanga mipango ya kuona kwamba ligi kuu ikianza inaanza vizuri, haianzi kiunyonge unyonge hivi na wala haimalizi kiunyonge unyonge. Kwa hivyo ni wigo mzuri na kwa kweli napongeza. Lakini kamati hii baada ya kusikia majina, sio wote ninaowafahamu, lakini kwa uchache wa majina ambayo nimeyasikia na kuwaona wakati wakisimama, niseme kama waziri mwenye dhamana kwamba hapa sasa hamkubahatisha. Nawapongeza sana wenzetu wa Rock Media kwa nia yao ya kutaka kuwekeza katika ligi hii ya Muungano. Na kwenye hili kwanza nikubaliane na rais wa TFF suala la kuwalinda wadhamini wetu ambao ndo waloumia. Huku kwetu Zanzibar, ndugu Wallace Karia, kuna usemi kabisa unasema unayokota naye kuni ndio unayekuja kuota naye moto. Kwa hiyo kimsingi, kwa kukuunga mkono na kuunga mkono kauli hii, na mimi nitoe wito kwa kuhakikisha kwamba ZFF mnaharakisha mchakato wa kutengeneza mazingira mazuri ya kuwalinda wadhamini wetu ambao ndio walioumia kuanzisha au kusaidia ligi mpaka ikasimama. Lakini vile vile nije kuzungumzia kwenye ligi ya Muungano. Waheshimiwa marais wangu wawili, niseme kwanza na kupongezeni sana sana, pamoja na kwamba hatujajua itaanza lini, itaanza ile azma tu mlio nayo, na leo mkathubutu kukaa hapa na vyombo vya habari, maana nawajua hawa wanangu mwenyewe hapa. Ukishaondoka tu hapa, ndugu Wallace Karia, nenda kafungue simu yako. Hili jambo leo najua ndio linakwenda kuwa, wenyewe wanaita talk of the town, linakwenda kutrend. Kwa hiyo nakupongezeni kwa uthubutu mkubwa. Umesema rais hapa kwamba ligi hii ilikuwa na changamoto nyingi, na hatukatai pengine changamoto hizo nyingine bado zipo, lakini kwa sababu nyinyi wawili mnaelewana, mnazungumza lugha moja, kwanza kwa sababu nyote mpira mnaufahamu vizuri, lakini pili, tukizungumza watu wenye marais wenye vigezo vya kukaa kwenye hivyo viti, tunazungumzia Karia na Suleiman Jabir. Tunapozungumza marais ambao wana sports diplomacy ni Karia na Suleiman Jabir. Kwa hivyo salamu hizi zifike kwamba kwa sababu tuna marais wawili ambao wanaujua mpira lakini wanaujua uongozi ndani ya mpira, hakuna kitakachoshindikana. Lakini vile vile niseme kwamba kwa upande wa ligi hii ya Muungano, nikupongeze sana mdau wetu namba moja ambaye umejitokeza hapa bila ya woga wowote, ukasema kuna package ya milioni 100 kwa mshindi wa kwanza, milioni 50 kwa mshindi wa pili na milioni 30 kwa mshindi wa tatu. Lakini huku sita ukasema na hiyo pesa ipo, sio kwamba labda unaongea ongea. Na hiyo ndio TFF na ZFF ninayoifahamu mimi. Hatafutwi mdau wa kuja hapa akapiga siasa. Hapa mnatafuta watu wa vitendo. Kwa kweli kaka yangu nakushukuru sana, na nikwambie hii ligi itafanyika. Mpunga huu wa milioni 180 lazima tuutendee haki kwa kuhakikisha ligi hii inasimamiwa vizuri na mashirikisho haya mawili. Kwa hivyo nakupongeza sana.